Mpaka Allah akasema lillahi alwahid alqahhar.
Naam, hiyo ndiyo mioyo inayopata athari kwa ajili ya Allah pale Allah aliposema.
Ndugu zangu watukufu Islam, ningelikuwa napewa kuweza kuhtari, basi ningelisema mawaidha yatosha. Hata ningelikuwa mimi nitangulia kuzungumza kwa waadhi tuliyopata kwenye shughuli yake Sheikh Mjaji katika zile abiati, ilikuwa ni waadhi tosha kabisa, ilikuwa tukupitia Fatiha na kuondoka. Kama tulisafiri naye kwenye yale maneno, kama tulisafiri kwenye sauti, basi hapo tumeondoka patupu. Lakini kama tulisafiri kwenye yale maneno, wallahi ilikuwa ni waadhi tosha. Kwa sababu ni amri ya mashekhe zangu, viongozi wangu, imtithalu al-amri khairu min suui al-adab, sina budi na pengine nasimamishwa hivi mbele yao, wanasimamisha ili wapate kunipa ijaza. Na muomba Allah azza wa jalla anipe taufiki ya kuweza kutekeleza kile ambacho amenituma. Ndugu zanguni, tumekusanyika katika hadhara hii kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ukijaribu kumwangalia ulimwengu ulipata nuru kwa ujio wake, lakini watu walipata manufaa makubwa katika hii ardhi kwa kule kumshika mtume. Mfano, Madinatul Munawwara ulikuwa hauitwi Madina. Kabla ya hapo ulikuwa ni mji unaoitwa Yathriba. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia kwake pale ndipo likapatikana jina la kuitwa Madinatul Munawwara, na sababu ni kuwa watu wa mji ule wakati huo walikuwa wakikutana Ausi na Khazraji, wanatafuta kiongozi wa kuweza kuongoza. Ausi wanataka kiongozi atoke kwao, Khazraji wanasema haiwezekani, kiongozi atoke kwetu. Lakini mara zilipokuja habari za ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji ule, waliona ni busara kusimamisha zoezi lao la kutafuta nani awe kiongozi, na badala yake washughulike na mapokezi ya kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipofika watu wakachemka naye, wakaruka naye, wakacheza kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kufika pale Mtume akapewa nafasi yeye ya kuwa kiongozi katika mji ule wa Madina. Wakaona waondoshe khilafu zao Ausi na Khazraj, kwamba yeye awe ndio kiongozi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa kiongozi wa mji ule wa Yathriba, na wote walimkubali, wakamshika, wakafanya lile ambalo anawaelekeza na wakaacha lile ambalo amewakataza. Kwa kulifanya hili, muda ulikuwa ni mfupi sana, mabadiliko yalipatikana katika ule mji, mabadiliko ya kimaendeleo, kimaisha na kidini.
Wazee wakakaa wa mji ule wakaona sasa inafaa mji huu kubadilisha, nuru imekuwa ni kubwa, maendeleo, badala ya kubaki na jina la Yathriba inafaa kuitwa kuwa ni Madinatul Munawwara, na ndipo likabadilishwa jina kutoka Yathriba kuja Madinatul Munawwara, lakini kwa sababu ya nani? Ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano huu, ndugu zangu, sina shaka hata chembe mimi, lau kama leo Waislamu wa zama hizi tukaamua kumshika Mtume sallallahu alaihi wasallama kama ambavyo walivyomshika watu wa Yathriba, wakapata maendeleo makubwa na wakaona mji wao walipe jina la nuru kwamba ni Madinatul Munawwara, nasi tukimshika kwa mfano ule, maisha yetu yatabadilika, hali zetu zitakuwa nzuri na kila kitu kitakwenda smooth kabisa. Ndugu zangu, tunapokusanyikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukamuadhimisha, ni vizuri tukaweza kuishi kwa namna ambavyo ametufunza, na ndipo itakuwa vikao hivi vina faida kubwa. Kwa hivyo leo mimi nisimame katika nukta hii baada ya huu mfano utakuweza kutoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya mafunzo yake anatuambia, ahiba linnasi ma tuhibbu linafsika. Tumetoka kuambiwa hapa sasa hivi na shehe kwamba Mtume amekuja kutufunza utu, ustaarabu. Miongoni mwa utu na ustaarabu basi ni mtu kuwa na moyo safi wa kumpendelea ndugu yake apate jambo zuri, jambo jema, hata kama yeye jambo hilo hanalo, na kama analo jambo hilo basi ni aula zaidi kumwomba na mwenzake apate. Ahibba linnas ma tuhibbu linafsika, maana yake tunatakiwa tusiwe na roho mbaya, kila mmoja awe na roho safi kwa mwenzake, kwa ndugu yake, kwa jamaa yake. Roho mbaya ambapo kwa lugha ya Kiarabu tunaita hasad, haifai. Na mwanadamu akiwa na hasadi ndani ya moyo wake, halafu ikawa na yeye kwamba ni miongoni mwa wanaojinasibisha kuwa ni mpenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, bado hajamshika Mtume. Safari ya kumshika Mtume kwake bado. Mtu yeyote ambaye ni muhibu Rasul lazima awe na insaf, asiwe na hasadi. Na hasadi ni ile hali ya mtu kutamani mwenzake aondokewe na neema aliyokuwa nayo au asipate kabisa, ikiwa hana, moyo wake watamani fulani asipate kitu fulani, asiwe na maisha, asiwe na elimu, asiwe na maendeleo kadha wa kadha. Na kama anayo basi anatamani hali ile ifanye imtoke. Hii ni hasad, ndio tunasema roho mbaya. Na mtu akiwa na hasadi, kuna mambo kadhaa yanazalika. Ni lazima atakuwa huyo mtu ni mwongo, atakuwa mzushi, atakuwa fitna na kila sifa mbaya. Lakini msingi wa fitna, msingi wa kuzuazua, kuwazulia wenzake, msingi Wa ile kufanya mambo yasiyokuwa sawa sawa ni hasad. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia la tahasad, msifanyiane husda. Ulimwengu tunaoishi, watu wa zama hizi, basi kama kuna eneo ambalo lahitaji kurekebishwa, moja ya eneo na halufi haki. Eneo hili ukiliangalia, ndoa nyingi zinakuwa na migogoro, baadhi hata kuharibika kwa sababu hiyo. Ndoa zile za mathna wa thulatha wa rubaa, mwingine hamtaki huyu, mwenzake hamtaki huyu, hivyo. Lakini toka hapo nenda kwenye asbabi, kwenye hizo asbabi za subhanallah, maadhallah, kumejaa matatizo na mashakili. Imefika sasa hivi, yani jambo la kusaidiana ni gumu sana, kushikana mkono ni ngumu, kama tulivyofunzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba watu tupendane, tuhurumiane, tusaidiane. Zama hizi jambo hili ni gumu, na kwa sababu roho mbaya zimekuwa nyingi. Unaweza ukamchukua jamaa yako mliosoma wote, classmate wako, ukaona ofisini kwako pale kuna kijinafasi bana, njoo sogea hapa, zote tukahudumia familia zetu. Huyo huyo anakuja kuwa sababu ya wewe kukosa kazi. Nini? Roho mbaya, roho chafu. Kwa hivyo sasa mtu anaminyama penya penya, akifanikiwa kupata kodi ya maisha basi katulia, hataki kusogeza mwenzake, lakini hataki sio kwa roho mbaya tu, hataki kwa sababu ya kuchelea, akaja huyo alimsogeza karibu, ikawa sababu ya yeye ugali kukosa. Toka hapo nenda katika dini. Misikiti imejaa migogoro, imamu mkuu na imamu msaidizi matatizo. Imamu msaidizi anataka kuwa imamu mkuu, ampande kichwa imamu mkuu, balaa, roho mbaya. Lakini lau tutazisafisha tukamshika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tutaishi maisha ya raha na tutaweza kusaidiana. Na kodi za maisha lugha siku hizi, tumetoka Dar es Salaam, kodi zitapatikana. Vinginevyo mzee utasota sana, huwezi kupata kodi ya maisha kwa sababu ya roho mbaya. Kila mmoja anaogopa, anachukua tahadhari. Na ukikosa Allah kishasema bana, khudhu hidhrakum. Naam, khudhu hidhrakum, ajificha hapo. Sasa katika hali hii hatuwezi kwenda tunapokusanyikia Mtume tukamsherehekea tukamfurahikia, ni lazima baada ya hapo tufanyie kazi mafunzo yake, tubadilike Waislamu, tusafishe nyoyo zetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna fil jasadi mudgha, katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama. Pande hili idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Likisafika pande hili au kipande hiki kikiwa safi, mwili mzima uko salama. Lakini kikichafuka kikaoza chanuka uvundo, mwili wote wanuka uvundo. Ala wahiya alqalb, moyo.
Lau kama tusafisha nyoyo zetu Waislamu, basi tungekuwa na maisha mema sana ya furaha sana. Lakini nyoyo zimekuwa ni mtihani siku hizi. Mtu akisikia mwana mwenzake kafaulu darasa la saba kumnongwa, tuone kama ataenda kwa mwana. Na mtihani ulipo, husda namna ilivyo, huwa mtu haishii tu kuchukia ile neema mwenzake, anakwenda mpaka kufanya ushirikina mambo, mpaka ushirikina, ahakikishe kwamba yule mtu kama atashindwa kwa njia ya maneno, fitna, kumzushia mambo, basi atakwenda kwenye kamati ya ufundi, benchi la ufundi litahusika. Wala watu mpira wale, kuna shekhe furahi pale, inaonekana ana tawi lake, mwenyekiti ni shekhe. Wale watu mpira wanakuwa na kamati maalum ya benchi la ufundi. Sema la ufundi la kocha, benchi la ufundi hilo la kuhakikisha kwamba linajua kila mahali kuna nani ana uwezo kiasi gani wa kufanya nini. Hilo halimjui Mungu, hilo lajua ushirikina tu basi. Ya subhanallah. Kwa hiyo kuna watu wenye hasadi katika mioyo yao, wanamweka Allah pembeni, wao wanakwenda mbele kuangalia matamanio yao na nini atafanya mwenzake asifanikiwe. Tutakwenda. Kuna baadhi ya mahala, nilikwenda mahala fulani kwenye shughuli kama hivi, nikazungumza jambo hili. Basi baada ya hapo kijana mmoja akanifuata, Shekhe, kama ulijua vipi? Yaani hapa kwetu sisi kijijini tunaogopa hata kumpa mtu shilingi 500, maana ukimpa tu kwa sababu ya kupiga mawe. Sasa ni mtihani huo, si mtihani wa shekhe, kwamba mtu sasa hata akiwa na shilingi 1000 na mtu anayo kuichomoa kumpa, pia achukua tahadhari kwamba akichomoa tu akimpa, basi shapatikana sababu, anafunga kodi zote, akirudi mjini kila lifanyalo haliendi. Roho mbaya lazima tutahadhari, tutakwenda motoni. Kwa kumalizia, Allah tabaraka wa taala anatuambia wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ndugu zangu, tunaishi, lakini roho mbaya hii, husda hii iliyozungumza hapa, niifunge kwa maneno ya Allah kwamba mtu anapokuwa na roho mbaya hataki mwenzake afanikiwe. Akisikia ataka kujenga pale, kashakwenda kuharibu. Akisikia ataka kununua pale, yeye kanatia fitna. Akishinda fitna ya mdomo, atia fitna ya shirki. Allah anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni hilo nalolifanya lifanye, lakini kumbuka, iko siku utasimamishwa katika mahakama ya Allah. Hakimu ni Allah subhanahu wa ta'ala, shahidi wa kesi yako ni Mtume Muhammad. Umma huu ni umma bora, umma ambao chozi la Mtume limedondoka chini kwa sababu ya umma huu, akifikiria hali itakuwaje kiyama kwa watu wake, pale alipomwambia Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya al-Qur'an. Ibn Mas'ud akamwambia, ya Rasulullah, aqra'u alayka wa alayka unzila, mimi niisome Qur'ani wewe usikilize, ilhali wewe umeteremshiwa Qur'ani. Nini alimwambia Mtume? Mtume akamwambia, ana uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda nami nitulizane, nisikilize nikisomewa, nisikie raha, nisikie ujumbe wa Allah ukipenya masikioni mwangu kutoka kwenye kinywa cha mtu mwingine. Abdullah akasoma Qur'ani sura An-Nisa, akaanza mwanzo mpaka alipofika fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Hata wewe ambaye una hasadi, roho mbaya kwa mwenzako, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam chozi lake lilidondoka kwa ajili yako, akifikiria itakuwaje siku hiyo ya Kiyama. Allah anasema fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bi shahid, hali siku ya Kiyama itakuwaje pale tutakapouleta kila umma na shahidi, na shahidi ni Mtume. Kisha wajina bika ala haulai shahida, nawe Muhammad tukulete mbele ya watu wako ueleze. Pale pale Mtume akamwambia Abdullah, hasbuka, basi natosha. Chozi la Mtume la dondoka kwa sababu ya umma huu. Sasa tunapoishi tukayafanya mambo yetu, wattaqu yawma turjauna fihi ila Allah. Allah, Allah, fanya ufanyavyo, lakini iko siku utakwenda kutana mikono ya Allah, iko siku utakwenda kutana na yeye, ndo hakimu wa mahakimu, ndiye jaji wa majaji. Allah atauliza baada ya dunia kubaki tupu, mimi na wewe hatupo tena katika ardhi. Ya dunia aina ashjaruka, aina anharuka, dunia miti yako iko wapi? Majabali yako wapi? Aina almuluk, wako wapi wafalme? Aina abnau almuluk, wako wapi watoto wafalme walioishi wanavyotaka wao na si vile alivyotaka Allah? Aina alladhina ashu fi khairi wa ma bighairi, wako wapi niliowapa maisha mazuri nikawapa neema kadhaa wa kadhaa, lakini hawakumwabudu Mwenyezi Mungu, wakaabudu vitu vyao wanavyotaka wao. Allah tauliza liman almulku alyawm, ufalme wa leo ni wa nani? Hakuna mfalme, hakuna rais, hakuna waziri, hakuna shekhe, hakuna imamu, hakuna ustadhi, hakuna kiongozi wowote pale atakayethubutu kufungua ulimi wake akamjibu Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka Allah atasema lillahi alwahid alqahhar.
Naam, hiyo ndiyo mioyo inayopata athari kwa ajili ya Allah pale Allah aliposema hakika waumini wa kweli ni wale ambao yanapozungumzwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala zinapata hofu nyoyo zao, na inaposomwa ile Qur'ani imani hupanda. Allah akuhifadhi kwa baraka ya kikao hiki, na sisi insha Allah Mwenyezi Mungu atupe hidayah kwa maneno yako hayo, tupate uongofu wa baraka ya kikao hiki mbele ya mashekhe wa cha Mungu. Allah tulipe kila la kheri. Naam, naibu mudir, ratiba imeniambia nasaha waadhi uishie hapa, kwa sababu shekhe wetu hapa lau tutamleta mwingine atapandisha kilio tena na atatuliza na sisi wengine. Nimesimama katika nafasi yangu tu kwa sababu nilikuwa na jambo, lakini alikuwa na mimi ni munge katika hilo, kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu pale, sahiba wangu Sheikh Mwandongo aliniashiria kuna kidole akinielekeza nacho, hicho kinakuwa ni mshale mkali, kwa sababu ananifahamu, ananiambia shika adabu yako, tulia. Nashukuru kaka yangu. Haya, sasa tupate faida.